Asante sana, usikate simu yako, tunachukua details.
StoryZaGhost.
Gidi, jana sijui kama uliangalia pale bungeni.
Bunge?
Pale parliament.
What was happening?
Kuna kijana mmoja ameibia mzungu specs ama shades.
Parliament.
Pale along parliament pale. Kwa barabara ya kuelekea bunge pale.
Ghost, ukipiga story unaanza vizuri. Unajua umesema pale parliament. Mimi nikadhani unaongelea kuhusu bunge.
Okay. Bungeni. Ah, si bunge.
Kwa hivyo barabara ya Parliament Road.
Barabara hiyo inapita bunge. Exactly. Kuna kijana alibia mzungu miwani akatoka mbio.
Ah.
Sasa jamaa akamfukuza, kuna jamaa mmoja alikuwa anamfukuza na motorbike. Sasa jamaa wakamshika pale, uzuri mzungu akapata miwani yake na nini. Lakini sasa swali nyeti ni kuuliza kwa sababu gani Gidi nauliza hili swali. Waafrika wenzetu ama Wakenya wenzetu wakiibiwa, kwa nini hatujagi tunajaribu kuwasaidia? Ilikuwa ni kwa sababu ni mzungu ama ni kwa sababu yeye ni foreigner? Kwa sababu ndio ni picha mbaya kuonyesha kwamba watalii wakija pale wanaibiwa hivi hivi. Lakini ningesi wa Kenya, kwa sababu niliona mama mwingine maeneo ya Kariobangi pale ameangushwa chini na vijana wanamuibia na watu wanaangalia tu. Kwa hivyo ningesi wa Kenya, kama ni mtu labda ameibiwa pale, tunafaa kuja sisi wote tusaidie, awe labda ni mtu foreigner ama ni Mkenya, yaani tuweze kusaidiana. Mwizi ni mwizi, haishughulishi kama ameibia foreigner ama ameibia mtu gani. Wizi ni wizi, na sisi kama Wakenya tunafaa kusaidiana, tushike hawa wahalifu. Kwa hivyo ningesi wa Kenya, tafadhali, watu wanatapeliwa pale town, unapata mtu ananyang'anywa na watu wanatizama tu. Kwa hivyo ukipiga nduru, tukujeni tusaidie watu ambao wanavamiwa hapa mjini.
StoryZa